Ile sitara Mungu aliyoiona akafunika ili pakifunuliwa uone thamani ya kilichofunikwa, ile thamani itatoweka. Maana raha ya kombe lifunikwe, raha ya kombe lifunikwe, likifunikwa likafunuliwa, ndipo utakapoona ghafla vile vilivyoandaliwa kwa ajili ya maharusi. Hiyo ndio raha ya kombe. Sasa ikiwa sasa kila kitu kiko wazi, paruanja, kila mtu anatizama, athari nyingine inaweza kutokea ni kuvunja na kuua hisia za mtu kwa jinsi tofauti, jambo ambalo Mungu kaliweka ili ile ladha ipatikane. Hali hii ndugu zangu ishaanza, kila mmoja ajipime tu mwenyewe, ipo haipo. Maana zamani katika umri wetu tu tukikulia, ilikuwa ni jambo la nadra sana kumuona mwanamke anatembea mapaja yako wazi. Haya, nani leo hii anashangaa mapaja? Nani anashangaa? Tangu walipokuwa wazungu mpaka sisi sasa tumewaiga wazungu, imekuwa ni jambo la kawaida, hatuathiriki, tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu tumeyaona mpaka tukayaona. Kwa hiyo hatupati athari, hisia zimekufa. Hiyo ni miongoni mwa athari za kutizama picha za ngono.